Glory to God.
Amen.
Ati tutakufa, unakufa unaenda wapi?
Siku bado.
Ukikufa umejiua. Si Mungu. Na wengine mnajiua mapema because mnasema hii itatumaliza. Who said? Bwana asifiwe sana.
Amen.
We serve a God who can cause the wind to blow the opposite direction. Hey, hey.
Tunamtumikia Mungu ambaye anaweza kupeperusha upepo kwa njia nyingine.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
We serve a God who can rescue the righteous from a wicked generation before he destroys them.
Tunamtumikia Mungu ambaye anaweza kuwakomboa wenye haki kutoka katika kizazi kibovu kabla ya kuharibu.
He rescued Lot from Sodom.
Alimtoa Lutu kutoka Sodom
Hey, hey. Before he destroyed it.
kabla ya kuharibu Sodoma.
And I'm here to announce, do not allow challenges of life.
Na niko hapa kutangaza, usiruhusu matatizo ya maisha, usiruhusu kinachosemwa na watu kuharibu tumaini lako.
Do not allow what the people are saying to kill your hope. Let your hope be alive in God.
Tumaini lako liwe hai kwa Mungu.
Can somebody shout a big amen?
Tuaseme amina kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I know that my Redeemer lives,
Najua mkombozi wangu anaishi, na kwamba siku moja
and that one day he is going to fulfill all the plans
yeye atadhihirisha kila mipango
and the promises made
na ahadi ambazo alifanya
to those that love and trust him.
kwa wale ambao wanampenda na kumwamini.
Praise the Lord.
Amen.
That is what gives me hope every day.
Hilo ndilo linalonipa tumaini kila siku.
I know and I know.
Najua na ninajua.
Now, I'm not using the word I believe.
Sasa situmii neno ninaamini.
I'm saying I know and I know
Ninasema ninajua na ninajua
that our Redeemer God,
kwamba mtetezi wetu Mungu siku moja, sijui ni siku gani,
one day, I don't know the day, but I know the one who created the day.
lakini najua aliyeumba siku.
I don't know about the year, but I know the one who created the year.
Sijui mwaka, lakini najua aliyeumba mwaka, kwamba siku moja atadhihirisha kila mpango na ahadi
That one day he is going to fulfill all the plans and the promises that he has made to those that love him and trust him.
alizofanya kwa wale wanaompenda na kumtumaini.
Let me encourage you, my friend.
Wacha nikutie moyo rafiki yangu, siku inakuja na hiyo siku iko karibu, wakati Mungu atautumia kila mpango, kila ahadi alizofanya kwa wale wanaompenda na wale wanaomwamini kuja kufanyika katika maisha yako.
A day is coming, and that day is near, when the Lord is going to fulfill every plan, every promise that he has made to those that love him and that trust in him. It is coming to pass in your life. Hallelujah.
Amen.
I don't know the day, but I know the one who promised is faithful.
Sijui siku, lakini najua yule ambaye aliahidi anaweza.
If he has promised me restoration, that this year he will restore me, I know that day is coming.
Kama ameniahidi kurejeshwa kwamba mwaka huu atanirejesha, ninajua hiyo siku inakuja.
I don't know when.
Sijui ni lini,
It can be 1 month to come.
inaweza kuwa mwezi mmoja, inaweza kuwa ni mwaka mmoja, lakini kitu mmoja ninachoamini, hiyo siku inakuja,
It can be 1 year to come. But one thing I'm convinced, that day is coming. Because the one who promised is faithful.
kwa sababu yule aliyeahidi ni mwaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is going to fulfill.
Anaenda kutimiza.
And the Job said, one day he will indeed stand on earth.
Na Ayubu anasema siku moja hakika atasimama duniani.
The devil was waiting Job in hell.
Shetani alikuwa anamngojea Ayubu kule kuzimu.
Praise the Lord.
Amen.
The devil alikuwa ameanza kuimbia Job nyimbo za matanga.
Shindwe.
Zile nyimbo zinasema ameacha mali yake anaenda.
Ameenda nyumbani kwa baba.
Yeye alikuwa ameanza kumsindikiza na hizo, kataa, kataa hizo nyimbo.
Shindwa. Riswa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisikia anakuimbia hizo nyimbo za matanga, kataa. Bwana asifiwe.
Amen.
Job alisema ninajua siku moja hii dunia ambayo nataka kunitoa, I will stand again. In other words, I'm not going anywhere.
Nitasimama tena. Hakuna mahali ninakoenda.
Those people who think you are going to die, those people who think you are dying tomorrow, let me announce from here, you are not going anywhere.
Wale wanaofikiria unaenda kufa, wale wanaofikiria unakufa kesho, wacha nitangaze hapa, hakuna kule unakoenda.
You will stand on earth and testify of the goodness of the Lord.
Utasimama duniani na uendelee kutoa sifa za wema wa Mungu.
Can somebody shout a big amen?
Mtu aseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, indeed, I will stand again on earth.
Alisema tena nitasimama duniani.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Job's trust in God was definitive.
Tumaini la Mungu la Ayubu katika Mungu ilikuwa imara.
Ilikuwa imefafanuliwa.
Ilikuwa imefafanuliwa.
Praise the Lord.
Amen.
Sio tu kusema I I have hope in God.
Ati natumaini kwa Mungu.
He defined his hope in God
Alifafanua tumaini lake kwa Mungu kwa kutumia neno ninajua.
by using the word, I know. He defined that word by saying, I know.
Alifafanua hilo neno kwa kusema ninajua.
Hallelujah.
Amen.
And you need to know, our faith in God can also be authoritative
Na unafaa kujua imani yetu kwa Mungu inaweza pia kuwa na mamlaka
of knowing.
ya kujua.
Hallelujah.
Amen.
For our trust
Kwa sababu tumaini letu
stands on the unshakable facts.
inasimama katika maneno ambayo hayawezi kutikiswa.
Let me repeat myself.
Wacha turudie.
Our trust stands on the unshakable facts
Imani yetu inasimama katika maneno ambayo hayawezi kutikiswa katika neno la Mungu.
within the Word of God. Hallelujah.
Amen.
Our trust is not in the air.
Tumaini letu haliko katika hewa.
Our trust is standing on unshakable facts.
Tumaini letu linasimama katika maneno ambayo hayawezi kutikiswa.
The Word of God.
Neno la Mungu.
The Bible says, everything in this world will pass,
Biblia inasema kila kitu katika hii dunia kitapita, lakini neno la Mungu litasimama milele.
but the Word of God abides forever. Praise the Lord.
Amen.
Therefore, our trust is not in the air.
Kwa hivyo imani yetu ama tumaini letu haliko kwenye hewa.
It is founded on a strong foundation,
Limewekwa katika msingi imara ambalo ni neno la Mungu.
which is the Word of God. Hallelujah.
Amen.
And because of that foundation, unshakable foundation of the Word of God, I stand here to announce there is no demon that will move you.
Na kwa sababu ya msingi huo, msingi ambao hautikiswi wa neno la Mungu, niko hapa kutangaza
There is no witchcraft that will move you.
hakuna demon ambaye itakusogeza, hakuna uchawi utakaokusogeza, kwa sababu umesimama katika msingi imara ambao hauwezi kutikiswa, neno la Mungu.
Because you are standing on a firm foundation that is not shakeable. The Word of God. Can somebody shout a big amen?
Mtu aseme amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe simama kwa Facebook tu, itaenda na upepo. It's a matter of time. Wewe simama kwa mitandao tu, hiyo ni msingi inayopepwa na upepo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Msingi wa pesa. Pesa zinamea mapawa, zinapeperuka, zinaenda. Kuna watu walikuwa nazo zikamea mapawa, zikaenda, maana hawakukuwa na tabia nzuri ya kuzibeba.
Zikaenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zinaenda. Sasa kama msingi yako iko kwa pesa, zikipuruka utafanya nini?
Ajiua.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, you need to know the foundation you are standing on.
Unafaa kujua msingi unaosimamia neno la Mungu.
The Word of God. The Word of God is unshakable foundation.
Neno la Mungu halitikiswi, ni msingi imara.
Hallelujah.
Amen.
The Word of God is unshakable foundation.
Neno la Mungu ni msingi usiotikiswa.
In economic hardships, you will not be shaken.
Katika mambo ya kiuchumi magumu hutatikiswa.
In a world where people are scared, your foundation on the Word of God, you will not be shaken.
Wakati watu wanaogopa duniani, na msingi wako katika neno la Mungu hutatikiswa.
Praise the Lord.
Amen.
The Word of God is a sure foundation.
Neno la Mungu ni msingi imara.
Can somebody shout a big amen?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know my Redeemer
Najua mkombozi wangu anaishi,
lives. And because of that,
na kwa sababu ya hilo
I'll see tomorrow.
nitaona kesho.
You can count on the promises of God.
Unaweza kutumainia katika ahadi za Mungu.
I told you who a Redeemer is.
Niliwaambia mkombozi ni nani?
Praise the Lord.
Amen.
The person who stood in
Yule aliyesimama kati
to raise a generation for a brother who died.
kuinua kizazi kwa ndugu ambaye alikufa.
In the case of Boaz and Ruth,
Katika hali ya Boaz na Ruthu.
after Ruth lost her husband,
Baada ya Ruthu anampoteza mume,
Boaz came in as a kinsman redeemer
Boazi anakuja kama mkombozi wa kijamii
to raise a generation for the man who died.
kuinua kizazi kwa yule mtu aliyekufa.
In the book of Ruth, Jesus is presented to us as a kinsman redeemer.
Katika kitabu cha Ruthu, Yesu anawakilishwa kwetu kama mkombozi wa kijamii.
Praise the Lord.
Amen.
Is somebody listening to me?
Kuna mtu anayenisikiza?
Luke Chapter 1, verse 45.
Luka 1:45.
I want to say a few things before I close.
Nataka niseme maneno machache kabla ya kufunga.
Hallelujah.
Amen.
Because he lives, we will see tomorrow.
Kwa sababu anaishi, tutaona kesho.
Hallelujah.
Amen.
Now the Bible says, I want you to read together with me, blessed is she. Now, I know why men are not reading that scripture. She. Where is he? And you know in the Bible, labda wakati iliandika pale wanaume hawakuwa karibu.
Natoa yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
When you read the Bible, the Bible does not address one gender.
Unaposoma Biblia haielezei tu watu ambao ni wa jinsia moja.
Praise the Lord.
Amen.
Now, in this particular case, the Bible is speaking to both gender.
Sasa katika hali hii Biblia inazungumzia watu katika jinsia zote,
But the words were directed to Virgin Mary.
lakini neno hili lilikuwa limeelekezwa kwake Bikira Maria.
But Mary is not here, you are here.
Lakini Maria yuko hapa, ni wewe uko hapa, na maandiko hayako hapa.
And the scripture is here. So will you not believe it to say hii ilikuwa ya Mary?
Ati.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You contextualize the word and apply it
Unaweka hilo neno katika hali sawa na unalitumia katika maisha yako.
in your life. And the Bible says, blessed is she who believed.
Amebarikiwa yeye aliyeamini.
Amen.
Amen.
Do I have people who believe here? For there will be what?
Kwa maana
A fulfillment of those things which were told her from the Lord. Hallelujah.
Amen.
That makes you trust in God.
Hilo linakufanya utumaini kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
That if you believe in him,
Kwamba unapomwamini yeye,
that which he promised you shall be fulfilled.
kila alichokuahidi kitatimizwa.
The things that were told you from the Lord shall be fulfilled.
Vitu ambavyo viliahidiwa kwako kutoka kwake Mungu vitatimizwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Job used three statements that are very powerful.
Ayubu alitumia maneno matatu ambayo ni ya muhimu sana.
I know.
Najua.
Take me to verse 25 of Job 19.
Twende katika Ayubu 19:25.
I want to say four things and then,
Tuseme mambo manne.
hallelujah.
Amen.
Job says, for I know.
Ayubu anasema ninajua.
For I know.
Kwa maana ninajua.
Praise the Lord.
Amen.
For I know.
Kwa maana najua.
And the Paul confirms the same words.
Na Paulo ananakili maneno yale pia.
Praise the Lord.
Amen.
Take me to the book of 2 Samuel chapter 1 verse 12.
Kitabu cha Samueli wa pili 1:12.
I want this word to sink in your heart.
Nataka ili neno liingie kabisa moyoni mwako.
It's not only Job who said, I know.
Si tu Ayubu aliyesema ninajua.
Even Paul.
Hata Paulo.
2 Timothy chapter 1 verse 12.
Timotheo wa pili 1:12.
Watu wa media wawekewe speaker huko. Huko ndani. Praise the Lord.
Amen.
For this reason I also suffer these things.
Kwa sababu hii pia naliteseka kwa maneno haya.
Nevertheless, I'm not ashamed.
Hata hivyo sina aibu.
What is the reason?
Kwa sababu gani?
For I know whom I have believed.
Maana namjua niliyemwamini.
The question is, do you know who you have believed?
Swali ni, je, unajua uliyemwamini?
Paul says,
Paulo anasema
I go through suffering.
ninapitia mateso,
I go through these challenging moments.
napitia katika hizi changamoto,
And I'm not ashamed.
lakini sijapata aibu.
Because of this one reason.
Kwa sababu hii moja,
We all know what Paul went through.
tunajua yote ambayo Paulo alipitia.
Persecution.
Mateso.
He was given stripes.
Alipigwa viboko.
Once he was stoned to death.
Kuna wakati alipigwa mawe afe,
And God raised him again.
na Mungu akamfufua tena.
He went through all those challenges and the pain.
Alipitia hizo changamoto zote na uchungu,
And he says, I am not ashamed of all this.
lakini anasema mimi siaibiki haya yote
Because I know.
kwa sababu ninajua.
Praise the Lord.
Amen.
Because I know.
Kwa sababu ninajua.
Why do you go to Deliverance Church Airview?
Kwa nini unaenda katika kanisa la Deliverance Church Airview?
Don't say it is not the only church.
Usiseme sio ati ndio kanisa peke yake.
Ile iko karibu na nyumbani. You need to say, I know.
Unafaa kusema ninajua.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Why are you a Christian?
Kwa nini wewe ni Mkristo?
Unajua siku hizi ndio uwe relevant unakuwa Mkristo. Wachana na hizo story.
Na kusema Bwana asifiwe.
You need to say, I know.
Unafaa kusema ninajua.
I know.
Ninajua.
I'm not just a blind follower.
Mimi sio mfuasi tu ambaye ni bandia.
Paul says, I know whom I have believed.
Paulo anasema ninamjua niliyemwamini
And I'm persuaded.
na nimesadiki.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
After you know,
Baada ya kujua, baada ya kuamini, basi sadiki.
after you believe, be persuaded. Higher. Praise the Lord.
Amen.
Tell your neighbor, after you believe, after you know, be persuaded.
Mwambie jirani, baada ya kuamini, baada ya kujua, sadiki.
Shawishika.
Shawishika.
Be persuaded. Praise the Lord.
Amen.
That the one I've believed is able.
Kwamba yule niliyemwamini anaweza.
Tell somebody the one I've believed is able.
Mwambie mtu yule niliyemwamini anaweza.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
He's able.
Anaweza.
Able.
Anaweza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Able.
Anaweza.
He's able to promote you in what you're doing.
Anaweza kukuinua kwa kile unachofanya.
He's able to heal that sickness in your body.
Anaweza kuponya huo ugonjwa mwilini mwako.
He's able to deliver your children from drugs.
Anaweza kuwakomboa watoto wako kutoka katika madawa ya kulevya.
He's able to save you from the lust of the flesh.
Anaweza kukukomboa kutoka katika tamaa za mwili.
Wacha kusema nasumbuliwa, nasumbuliwa na hii mwili. He's able.
Anaweza.
He's able.
Anaweza.
Praise the Lord.
Amen.
I'm persuaded that he's able to keep
Nimeshawishika kwamba anaweza kuhifadhi
what I've committed to him
kile ambacho nimewekeza kwake hadi ile siku.
until that day. Do you know what you commit to God is well taken care of.
Unajua kile ambacho umewekeza kwa Mungu kimelindwa vizuri.
Anything you commit to God is well taken care of until the day of his coming.
Chochote ambacho unaweka kwa Mungu kinalindwa vizuri hadi siku ya kuja kwake.
Hear me, child of God.
Nisikilize mtoto wa Mungu.
Have you committed your business to God?
Je, umewekeza biashara yako kwa Mungu?
He is able to keep it until the day of his coming.
Anaweza kuilinda hadi siku ya kuja kwake.
Have you committed your marriage to God?
Je, umeweka ndoa yako kwake Mungu?
He is able to keep it until the day of his coming.
Anaweza kuihifadhi hadi siku ya kuja kwake.
Can somebody shout a big amen?
Mtu aseme amina.
Hey. Oh, nakuanga na wasiwasi hata huyu mzee wangu sijuange kama atarudi nyumbani jioni. Who said?
Nani aliyesema?
The Bible says he is able
Biblia inasema anaweza.
to keep what I've committed to. So chukua huyo mzee mpatie.
Basi.
Awekwe kwa kikapu ya Mungu.
Basi.
Shida.
Bebwe.
Awekwe ndani mpaka siku ya kurudi. Unasumbuka because wewe umembeba kwa kikapu yako. Na yaka atatoka ndani. I promise you. Praise the Lord.
Amen.
What you commit to God, he will keep it safe.
Kile unachoweka kwa Mungu atakilinda vizuri.
Commit your children to God.
Waweke watoto kwa Mungu, anaweza kuwalinda.
He's able to take care of them. Commit your finances to God.
Weka fedha zako kwa Mungu, anaweza kuzilinda.
He is able to take care. Can somebody shout a big amen?
Mtu aseme amina.
Hallelujah.
Amen.
Job said, I know.
Ayubu alisema ninajua.
Take me there now. I want to close.
Twende hapo sasa ili tufunge.
19:25.
19:25.
For I know
Maana ninajua
my Redeemer lives.
mkombozi wangu anaishi.
Praise the Lord.
Amen.
Your Redeemer is not dead.
Mkombozi wako hajafa.
So, don't allow somebody to tell you you are beyond redeemable.
Kwa hivyo usimruhusu mtu kukuambia wewe umepita kiwango cha kukombolewa.
Don't allow somebody to tell you your condition is beyond
Redemption.
redeemable or redemption.
Ati hali yako imepita kiwango cha kukombolewa.
We ngoja tu kufa. There is no condition you can say it is beyond redemption.
Hakuna hali ambayo unaweza kusema imepita kiwango cha kurejeshwa.
No. Even Jonah in the Bible, he prayed in the belly of the fish.
Hata Yona katika Biblia aliomba katika tumbo la samaki.
Are you in the belly of the fish?
Wewe uko katika tumbo la samaki?
If he was able to pray from the belly of the fish,
Kama alikuwa na uwezo wa kuomba katika tumbo la samaki,
from the belly of the fish I cried out unto God,
kutoka katika tumbo la samaki nilimlilia Mungu na alinisikia.
and he heard me. Because the Bible says, he who calls on the name of the Lord shall be saved.
Kwa sababu Biblia inasema yule anayeita jina la Bwana ataokolewa.
There is no condition you cannot call on God.
Hakuna hali ambayo huwezi kumuitia Mungu.
Your condition is not beyond redemption.
Hali yako haijapita kiwango cha ukombozi.
My Redeemer is alive.
Mtetezi wangu yu hai.
Therefore, any condition in my life is redeemable.
Kwa hivyo kila hali katika maisha yangu inaweza kurejeshwa.
Usinione saa hii sina pesa, I'm redeemable.
Ninaweza kurejeshwa.
Naweza amka kesho tofauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
There is no condition you can say it is beyond.
Hakuna hali ambayo unaweza kusema imepita kiwango.
Sarah alizaa Isaka akiwa na miaka ngapi?
70.
And then wewe umeenda kuleta kasheshe kwa ndoa ya miaka 10. Kasheshe. Praise the Lord.
Amen.
You want to marry the second wife because your mama aleti watoto. No. Every condition is redeemable.
Kila hali inaweza kurejeshwa
Because my Redeemer lives.
kwa sababu mkombozi wangu anaishi.
And I'm here to announce your God is not dead.
Na niko hapa kutangaza Mungu wako hajafa.
Don't allow anybody to make a final judgment on any condition over your life.
Usimruhusu mtu yeyote kufanya uamuzi juu ya chochote katika maisha yako,
Because he's alive.
kwa sababu yuko hai.
And because he's alive,
Na kwa sababu yuko hai,
you shall stand at last on earth.
utasimama mwishowe duniani.
Praise the Lord.
Amen.
That means those people have made conclusion about what you are going through.
Hiyo inamaanisha wale watu walishafanya uamuzi kuhusu yale unayopitia, unafaa kuambia Mungu ana neno la mwisho.
You need to tell them, God has the final say. Praise the Lord.
Amen.
Thank God you have said what you have said, but God has the final say.
Asante kwa sababu ya yale ambayo umesema, lakini Mungu ana neno la mwisho.
It is God who will say the last word in my life.
Mungu ndo atasema neno la mwisho maishani mwangu.
Therefore, today I want to encourage us.
Kwa hivyo leo nataka kukutia moyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For those of us who have received terrifying news,
Kwa wale ambao wamepokea habari za kutisha kama Ayubu
like Job, about the loss of everything that he had.
kuhusu kupoteza kila kitu alichokuwa nacho.
He lost everything.
Alipoteza kila kitu.
When he was seated,
Alipokuwa ameketi,
those people who are taking care of his flock,
wale watu waliokuwa wakichunga wanyama wake, kila mmoja anakuja mmoja baada ya mwingine akiripoti
one by one, they started to report about what happened.
kuhusu kile kilichofanyika.
He lost everything.
Alipoteza kila kitu.
And after he received all the reports, he lay down.
Baada ya kupokea kila ripoti, alijilaza chini.
Praise the Lord.
Amen.
You hear somebody call you, tell you your business here is not doing well.
Unaona mtu anakupigia simu anakuambia biashara yako hapa haifanyi vizuri.
You hear another call.
Unasikia simu nyingine,
The county people have just shut down your business.
wafanyakazi wa kaunti wamekuja wamefunga biashara yako.
Terrifying news.
Habari za kutisha.
I want to tell you, take heart.
Nataka kukuambia usife moyo.
Your Redeemer lives.
Mkombozi wako anaishi.
Praise the Lord.
Amen.
Take heart.
Basi jitie moyo.
Don't allow those news to take you down.
Usiruhusu hizo habari zikuweke chini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
For those that the enemy has struck your health,
Kwa wale ambao adui amepiga afya yako kama Ayubu, nataka kutia moyo, titie nguvu.
like Job, I want to encourage you. Take heart. Your Redeemer lives.
Mkombozi wako anaishi.
And God has a final say over your health.
Na Mungu ana neno la mwisho katika afya yako.
Can somebody shout a big amen?
Mtu aseme amina.
Hallelujah. For those who are living under fear of being infected by deadly viruses, I'm here to announce to you today, take heart, for your Redeemer lives, and he has the final Say over your life.
Hallelujah. Wale wanaoishi katika woga wa kupata virusi, niko hapa kukutangazia leo, tia nguvu, kwa sababu mkombozi wako anaishi Na ana neno la mwisho juu ya maisha yako.
Can somebody shout a big amen?
Mtu aseme amina kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
For the young people who are living under fear
Kwa wale vijana wanaishi katika woga ya wa kesho,
of tomorrow, who are living under fear because of tomorrow, uncertainty of the future,
wanaoishi katika woga kwa sababu ya kesho, hawajui kwamba hatima yao itakuwa namna gani.
take heart, for your Redeemer lives.
Jitie moyo kwa sababu mkombozi wako anaishi.
I want to encourage you today.
Niko hapa kutia moyo leo.
Your condition is not beyond redemption.
Hali yako haijapita kiwango cha kurejeshwa.
I know what happened to you.
Ninajua kile kilichokufanyikia, najua kile unachopitia, lakini niko hapa kutia moyo leo.
I know what you are going through. But I'm here to announce to you today, Jehovah has the final say.
Yehova ana neno la mwisho.
The Bible says your Redeemer is alive.
Biblia inasema mkombozi wako yu hai.
You can bounce back again.
Unaweza kurudi tena.
Your condition can be revived again.
Hali yako inaweza kurejeshwa tena.
Can somebody shout a big amen?
Mtu aseme amina.
Let me encourage young people.
Wacha niwatie vijana nguvu.
You don't know, you are uncertain of your future.
Hauna uhakika wa siku zako za usoni.
Because in Kenya they don't employ young people.
Kwa sababu Kenya vijana hawapewi kazi.
You are living in fear.
Unaishi katika woga.
How you will bring up a family in this environment?
Utakuza namna gani familia katika mazingira haya?
I have a message for you.
Niko na ujumbe kwako.
Your Redeemer lives.
Mkombozi wako anaishi.
Your God is alive.
Mungu wako yuko hai.
He will take care of your future. You just need to hold on him.
Atashughulikia hatima yako. Unafaa kumshikilia tu.
Hallelujah.
Haleluya.
For I know
Kwa sababu ninajua mkombozi wangu anaishi
my Redeemer lives. And I will be able to stand on earth again.
na nitaweza kusimama katika dunia hii.
Praise the Lord.
Amen.
My Redeemer lives.
Mkombozi wangu anaishi.
I want to make a prayer this morning.
Nataka kufanya ombi asubuhi ya leo.
The fear of tomorrow,
Uoga wa kesho,
the fear of the future.
uoga wa siku za usoni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want you to know there is a God in heaven.
Nataka ujue kuna Mungu mbinguni.
There is a God in heaven.
Kuna Mungu mbinguni.
And today I want to believe God with you
Na leo nataka kumwamini Mungu pamoja nawe
that there is no condition that is beyond redemption.
kwamba hakuna hali ambayo imepita kiwango cha urejesho.
Our God is alive.
Mungu wetu yu hai.
He's here to heal you of that chronic disease.
Yuko hapa kukuponya huo ugonjwa usiopona.
Praise the Lord.
Amen.
He's here to deal with any condition in your life.
Yuko hapa kushughulikia kila hali ya maisha yako.
And finally, Job stood out victorious.
Na mwishowe Ayubu akasimama akiwa ameshinda.
God vindicated him.
Mungu alimkomboa.
Praise the Lord.
Amen.
He was restored again.
Alirejeshwa tena.
And the Bible says his latter end
Na Biblia inasema mwisho wake
could not be compared with his beginning.
haungelinganishwa na siku zake za mwanzoni.
And I'm here to announce today, after restoration, after restoration, your latter end shall not be compared with where you started.
Niko hapa kutangaza leo, baada ya urejesho, baada ya urejesho, maisha yako ya usoni hayatalinganishwa na mahali ulipoanza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because the Lord is going to restore double.
Kwa sababu Mungu atarejesha maradufu.
Can we stand up in the prayer?
Tusimame tuombe.
Can we stand up in the prayer?
Tusimame tuombe.
Because he lives.
Kwa sababu anaishi.
Praise and worship. Please, can you hurry? Because he lives,
Na maana anaishi,
we can face tomorrow.
basi tutatazama kesho.
Our God is alive.
Mungu wetu yu hai.
We are not giving up.
Hatujafa moyo.
He lives forever.
Anaishi milele.
He has the final say.
Ana neno la mwisho kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, lift your hand up and declare, I refuse to believe what the devil is saying about my life.
Inua mkono wako na utangaze, nakataa kuamini shetani anayosema kuhusu maisha yangu.
I refuse to believe that my condition is beyond redemption.
Nakataa kuamini ya kwamba hali yangu imepita kiwango cha urejesho.
I know my Redeemer is alive.
Ninajua mkombozi wangu anaishi.
God has the final word over my condition.
Mungu ana neno la mwisho katika hali yangu.
Lift your voice and pray.
Inua sauti yako na uombe.
Jehovah has a final